Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea mkoani Shinyanga, jimbo ni Ushetu, wilaya ya Kahama. Ni baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu Elias John Kwandikwa kufariki dunia mapema mwezi Agosti mwaka 2021. Sasa kampeni zinaendelea katika jimbo hilo na wagombea wawili wa nafasi za ubunge wanaendelea na kampeni. Chama cha Mapinduzi CCM kimemsimamisha Emmanuel Cherehani na chama cha ACT Wazalendo kimemsimamisha Mabula Nkwabi Julius kugombea nafasi hiyo. Wote hawa wanaomba ridhaa ya kuwa wabunge kwenye jimbo hilo, na pengine mmojawapo akipata nafasi atakwenda kuwawakilisha wananchi. Leo tuko na mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo Mabula Nkwabi Julius, ambaye yeye anaeleza dhamira yake ya kugombea nafasi hiyo na pengine ni kwa nini ama nini kimemsukuma kuomba ridhaa kwa wananchi ili aende akawawakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Nadhani ndugu mwandishi wa habari, wewe umejionea kama umeweza kufika mpaka huko Ushetu. Jimbo letu bado ni changa, lakini pia ni jimbo ambalo linamhitaji kiongozi makini na mahiri mwenye elimu kama mimi hapa. Mimi nilipojitathmini nikaona ninatosha kuliongoza jimbo hili la Ushetu. Nazaliwa kata ya Chambo, nimekulia huku, nazifahamu changamoto na shida na matatizo yanayowakabili wananchi wa Ushetu. Jimbo letu kwa ujumla linakabiliwa na changamoto kubwa ya miundombinu. Unazunguka jimbo zima la Ushetu, hatuna barabara za kuaminika misimu yote, iwe kiangazi au masika. Kwa hiyo huwa natumia lugha ngumu na nasema kwamba tuna mapanda yani vinjia vichochoro vya kupitisha ng'ombe. Kwa hiyo tukipewa ridhaa na wananchi wa Ushetu, sisi tutapambana kufa na kupona kuimarisha miundombinu ya jimbo hili. Tutaziunganisha barabara za kata hadi kata, lakini pia tutaiunganisha Ushetu na mji wa Kahama na mji wa Kahama na miji mingine jirani kama Tabora kwa kushirikiana wabunge wa majimbo ambao ni mahiri. Kingine nadhani kikubwa zaidi ni huduma za afya. Tumeshazindua kampeni na tayari tumeshaanza kuzunguka. Tunakutana na changamoto za huduma za afya kubwa kwa kujionea, sio kwa kuambiwa. Kwa sisi tutashughulikia changamoto za afya, huduma za afya kwenye jimbo letu la Ushetu, kwa sababu sera ya afya inasema kwa ngazi ya kijiji tuwe na zahanati, kwa ngazi ya kata tuwe na kituo cha afya. Na hiyo ni sera ya serikali na ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili nitaenda kuisimamia serikali, kuibana, kuhakikisha kwamba zinaboreshwa huduma za afya. Lakini kipaumbele changu kikubwa mimi nikiwa kama mtoto wa wakulima ambaye nimezaliwa nikakulia kwa wakulima, na hata kampeni zangu ninavyonadi nimesema kwamba kipaumbele cha kwanza mimi ni mkulima, cha pili ni mkulima, cha tatu ni mkulima na cha nne ni mkulima. Kwa nini? Jimbo la Ushetu ndio lenye rasilimali kubwa ya ardhi na wakazi wake wengi ni wakulima, na huo ndio ukweli na uhalisia. Sasa ili tuwakomboe wananchi wa jimbo hili wawe na maisha mazuri, wasomeshe, wajenge, lazima tusimamie kilimo. Sasa kwenye kilimo, jimbo letu lina mazao makuu ya biashara mawili. Kuna pamba na kuna tumbaku. Zao la tumbaku linalimwa kata 8 za jimbo hili, ambazo kuna kata ya Ulewe, kuna kata ya Ulowa, kuna kata ya Bukomela, kuna Nyamilangano, kuna Ubagwe, kuna Nyankende, kuna Burungwa, kuna nadhani hizo kata zinafika almost kata 8. Sasa changamoto ya wakulima wa zao la tumbaku wamelia miaka mingi sana kwamba zao hili badala ya kuwatajirisha, na ndio mgodi pekee kwa ukanda huu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alileta zao la tumbaku kwa hizo kata 8 za jimbo la Ushetu, na wale watu wanalima lakini hawafaidiki, wanazidi kuporomoka kiuchumi, wanazidi kuwa na maisha magumu. Changamoto kubwa ni usimamizi. Tuna vyama vya msingi, tuna kaku wenyewe, lakini kilio cha wakulima wa zao la tumbaku, hivi vyama vimewatelekeza. Kwa hiyo haviwapiganii vya kutosha. Mimi nikipewa ridhaa kama mbunge makini, lazima tupambane kufa na kupona ndani na nje ya bunge kulifufua zao la tumbaku. Njia nzuri ambayo na wakulima wengi wanahitaji, Makampuni menyewe ndiyo yasambaze pembejeo, kwa sababu hapa kuna udalali. Wanapoingilia serikali kusambaza pembejeo, wanaacha makampuni. Kuna watu wenye wanaingia mle wapigaji kuwanyonya wakulima. Kwa lazima tukalisema bungeni hilo ili makampuni ambayo yanayonunua hii tumbaku ndio yasambaze menyewe pembejeo. Lakini kibaya zaidi, pembejeo inapanda bei kila kukicha. Kwa hiyo wakulima leo wanalalamika bei ya mbolea iko juu kuliko bei. Mwaka jana bei ya tumbaku ilikuwa $3, mwaka huu ni $2. Lakini unaangalia mbolea inauzwa mfuko $47, $47 kutoka sasa $48, kutoka $37 ya mwaka jana, leo wanauziwa $48 mfuko mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mkulima huyu ndo anayekandamizwa, ndo anayenyonywa kwa kuwa tu hana mtu sahihi wa kumsemea. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo na mimi kama mbunge makini ambaye nitakapopewa ridhaa ya kuongoza hili jimbo, tukishirikiana na chama na kiongozi mkuu wa chama Bwana Zitto Kabwe ambaye ameonyesha kwa dhati Tanzania na Afrika, amepigania mazao. Zao la michikichi kule Kigoma alipigania yeye mwenyewe, kule Mtwara alipigania, akapigania mgodi wa Buzwagi. Kwa hiyo nikiwa na timu makini kama hawa watu, hatutoshindwa kulisaidia jimbo la Ushetu na kulikomboa zao la tumbaku na pamba ikiwemo.